Nawasomea kutoka Tanzania. Mbele yangu kibanda cha mama muuza mkaa, tena kushoto kwangu mama muuza vitumbua, kulia kwangu mkokoteni wa muuza maji. Ni kweli niko tayari kukufahamisha, naamini wewe pia uko tayari kufahamu kuhusiana na mikasa mbalimbali, lakini pia masuala ya kisoka ambayo yameweza kuchukua nafasi ulimwenguni kote, na hii ndio kituo chake kamili, nikizungumzia makao makuu ya taarifa za kimichezo mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri kupitia hapa Dream Online TV. Dawati la Dream Sports limekuchambulia, ninayo taarifa mbalimbali. Kichwa ama kichwani mwangu picha za rafiki zangu waliojikwaa maishani, waliohisi ni mwisho wa dunia, waliohisi ndoto zao zimefikia ukomo. Na tembea zangu kufuata daladala, mara naona muuza magazeti. Vichwa vya habari vya michezo ni timu ya taifa ya Tanzania. Ndipo ninapokumbuka kuwa jana dakika ya 15 tukawekwa dhidi ya Equatorial Guinea, uwanja ukapoa kidogo. Nakumbuka jana pia kunako dakika hiyo ya 15 uwanja ulipoa dakika kadhaa, lakini dakika ya 69 Simon Happy God Msuva analazimisha goli la kiroho mbaya, ila Msuva yule kipa ungemuua, sio kwa kulazimisha kule. Tumaini linarejea tena, dakika 90 zinakamilisha, inaongezwa dakika 2. Salum Abubakar Sure Boy anapiga shuti, wamo uwanja unanyanyuka wote kabisa. Arise up kitaifa kistar. Lakini wino huu toka Temeke ambako unahamasisha kuvaa viatu vya Taifa Stars. Mechi yao ya jana iwe ramani ya maisha yako. Mipango iliyokwama ni kama goli walilofunga dakika 15. Nyanyuka ulazimishe kama Msuva. Ni sawazisha kwa kugona ama hivyo kukata tamaa, wala hakuna kukata tamaa, kukata tamaa ni mwiko. Tazama wazazi wako, watu wote wenye imani kwako na kutegemea hisia wao ni mashabiki wa Taifa Stars waliowasha tochi na kupiga shangwe katika wachezaji ama katikati ya makutaka wachezaji na washambuliaji. Jifanye wewe ni Salum Abubakar Sure Boy. Dakika ya 92 wanapodhani mpira umekwisha, fanya maamuzi thubutu, piga shuti, wewe mshindi. Kumbuka hata huyo Sure Boy jana ndo kafunga goli la kwanza kwa Taifa Stars tangu aanze kuichezea Taifa Stars. Subira ya vuta heri, rise up kitaifa kistar kabisa. Sasa likatokea tukio kwenye video hapo, nadhani unalitazama wakati ngumi zikirushwa. Happy God Simon Msuva ambaye ndiye alifunga goli la kusawazisha la Taifa Stars. Litazame kisha narejea hapa dakika chache. Unaweza kujiuliza ni nini ambacho kilitokea, nini kilichosababisha mfarakano ambao unauliona, ambao umeshakwisha kuona pia wa wachezaji hawa ambao kwa mahakika inaonekana ni tukio ambalo si zuri sana kwa wachezaji kurushiana ngumi, lakini pia ikionekana matukio mbalimbali hapa na pale, kuvutana, kuzuiana kuna kule, mchezo ikionekana salama, lakini bado ulionekana kuwa na tatizo ndani ya mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hakika na udhibitisho wa taarifa hizi mbalimbali, basi hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo ama kote ulimwenguni. Pia niko tayari kuweza kufahamisha kila wakati, na endelea kuungana nasi wakati wote ule. Mimi niko tayari kukufahamisha ambayo yanaendelea kujiri kimichezo kitaifa na kimataifa kupitia dawati la Dream Sports. Hii ni Dream Online TV, ungane nasi wakati mwingine tena. Nikutakia wakati mwema, lakini usisahau kuacha maoni yako. Nadhani matukio kama haya kutukia uwanjani ni sahihi ama si sahihi, na kama si sahihi nini kinatakiwa kufanyika katika michezo mbalimbali.